Mi naitwa Simon Sichalwe, na ndio bwana harusi mtarajiwa.
Unawaambia nini watu ambao wamejitokeza, wanakamati, wanafamilia kwa jambo ambalo linakwenda kufanyika hivi karibuni?
Wageni wote waalikwa na wakaribisha sana kwenye shughuli hii ambayo tutakwenda kuifanya ya hivi karibuni. Lakini pia na washukuru wanakamati wote kwa kweli. Nawashukuru sana kwa tumeweza kushirikiana pamoja vizuri, na mpaka sasa kimsingi tunaona mambo yanakwenda vizuri, na kwa kweli tunatarajia tutakuwa tuna sherehe ambayo ni nzuri, ambayo tunaamini wote tutaweza kushirikiana kwa pamoja na tutafurahi kwa pamoja kwa wakati wote wa tukio hili ambapo litakuwa linaendelea.
Bwana harusi, najua watu wanapenda kujua safari yako ya kimaisha mwanzo, kabla hawamjui kwanza mwenza wako, wangependa wajue safari yako na jinsi mlivyokutana wewe na mwenzako.
Ndio. Safari yetu ilipoanzia, tulikutana kwenye mazingira ya kazi, na safari yetu kwa kweli ilianzia hapo, na mimi mara tu nilipomuona niliona kwamba alikuwa ni mtu sahihi kwangu kuweza kuwa naye ama kuishi naye.
Kutana huwa kuna changamoto nyingi sana, kuna kuomba, kukubaliwa, kucheleweshwa. Wewe unadhani ni changamoto gani ambayo umeipitia mara baada ulipokutana na mwenza wako?
Ni kweli kwenye mahusiano na hasa pale mwanzoni kuna changamoto nyingi, na kimsingi hata sisi hatuwezi kusema tulikuwa watu tofauti, tulikutana na changamoto nyingi. Kwake yeye mwenyewe mara ya kwanza kuweza kunielewa nia yangu na azma yangu ya baadaye mara baada ya kukutana. Lakini pia changamoto kubwa sana naweza kusema ambayo tulikuwa nayo ilikuwa ni masuala yetu kidogo ya kiimani. Na unajua upendo hauangalii kabila, imani ya mtu ama kitu chochote. Upendo ni upendo tu, wala huangalii hadhi ya mtu ama nini. Kwa hiyo kwa kimsingi tunaweza tukasema sisi mwanzoni tulikuwa tuna changamoto hii, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumeweza kufikia kwenye hatua hii ambayo tutaihitimisha hivi karibuni. Yeah.
Bibi harusi wetu ni mtu wa namna gani? Anapenda nini? Hapendi kipi?
Msingi huyu mama yetu, maana huyu ndio mama yetu. Ni mtu ambaye kwanza ni mchapakazi, na nadiriki kusema hivyo, ni mtu ambaye ana mchapa kazi, lakini pia ni mwanamke ambaye ni kwa lugha ya kigeni tunasema very strong, sio mtu legelege. Ni mwanamke shupavu. Na nikisema shupavu na maana kwa namna zote ya neno jinsi ambavyo linamaanisha. Na ni mtu pia mwenye upendo. Kwa hiyo kwa kuchanganya sifa hizo tunaona kwamba alikuwa ni mtu sahihi Ama kuweza kutengeneza naye familia ili tuweze kusogea mbele.
Ulijisikia vipi yani baada ya kuambiwa bana, mimi nimeridhia kuwa na wewe?
Kwa hiyo kimsingi mahusiano huwa ni hatua, na kwa hiyo baada ya kupita kwenye zile hatua za mwanzo na kufikia sehemu ambapo sasa tumefanya makubaliano, mtu yote lazima utafurahi kuona kwamba yule mtu ambaye nilimtarajia na nilitaka awe kama mojawapo ya kwenye sehemu yetu ya maisha ameridhia. Obviously kulikuwa kuna furaha kwenye hilo, na tukaanza sasa kutengeneza hatua nyingine kwa ajili ya kuendeleza haya mahusiano mpaka hapa sasa ambapo tunataka kufikia kuhitimisha mahusiano haya. Ni kwamba nampenda sana na nafikiri yeye anajua, ingawa saa nyingine najiuliza hivi anajua ni kiasi gani. Nafahamu anajua kama nampenda, lakini nilitaka ajue kwamba nampenda sana. Nampenda sana na mpaka tunafikia hii hatua ambayo tumeifikia, manake ni kwamba ana sifa na vigezo stahiki ambavyo mimi navihitaji. Nafahamu kwamba yeye naye ni binadamu, anaweza akawa na mapungufu yake, lakini mpaka hapa tulipofikia kimsingi na mpaka kwenye hatua hii ambayo tunataka kwenda, manake ni kwamba zile sifa nyingi stahiki ambazo mimi nazihitaji tayari anazo, na ndio maana nimekuwa niko tayari kutengeneza naye familia. Kwa hiyo kimsingi mimi niseme sana na nawashukuru sana wanakamati wote kwa ushirikiano wao, upendo na uaminifu ambao wameuonyesha katika kufanya hii shughuli nzima iweze kufanikiwa. Najua tulikuwa tuna changamoto, tumetumia muda, mali pamoja na fedha zetu kuhakikisha kwamba shughuli hii inaweza kufanikiwa katika ubora ule ambao tulikuwa tumeupanga. Kwa hiyo kwa kweli niseme nashukuru sana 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 sana. Mimi pamoja na mwenzangu tunawashukuru sana kwa kuweza kufanikisha hili jambo kwenye kiwango kile ambacho tulikuwa tunafikiri tunakihitaji.
Kwa majina naitwa Rachel Sultani na nafahamika zaidi kwa jina la Rehema Sultani. Kwanza niseme nashukuru Mungu, nashukuru Mungu sana kwa hatua hii ambayo tumeifikia. Nasema Mungu asante, kwani bila yeye nisingeweza kufika hapa. Lakini kingine napenda kutoa shukrani kwa wazazi wangu kwa kuweza kunipa kibali kwa kufanya shughuli hii na familia nzima kwa ujumla. Ninasema asanteni, asanteni sana. Pia kwa wanakamati, kwa wote tulioshirikiana nao mwanzo mpaka kufikia hatua hii, nasema asante sana, kwani walikuwa Zao nyingi za kufanya, lakini waliweza kukubali wito wetu na kuja kushirikiana nasi. Asanteni sana. Changamoto ni nyingi, changamoto ni nyingi, lakini yani hauwezi kwenda smooth, yani hakuna barabara ambayo unaweza ukaitembelea isiyokuwa na mabonde. Mabonde ni mengi na milima ni mingi, lakini kikubwa zaidi ni kusema Mungu asante. Asante kwa yote, maana nina imani nina uwezo wa kuvihimili. Nasema Mungu asante. Ila kwa kudokezea dokezea tu kidogo, bwana huyu bwana harusi mtarajiwa anapenda, yaani akikuta kijiko amekiweka sehemu fulani, akikute hapo hapo, yaani usisogeze hata kidogo, hata kidogo, yaani hapo changamoto. Yaani anapenda vitu vyake vikae systematically, akiweka kitu hichi hapa apate hapa, lakini nasema Mungu asante, kwani hakuna kinachoshindikana. Kwa kweli tuko wengi sana, na kama tukiangalia hata kwenye statistics zetu, wanawake ni wengi kuzidi wanaume. Lakini niweze tena kusema na kushukuru Mungu pia kwa wingi wetu. Nimebahatika, naweza kusema nimebahatika kuwa mmoja kati ya wengi ambao nimeweza kuona. Nasema asante sana, nashukuru pia Mungu. Ni furaha, ni furaha ndani ya moyo, lakini vile vile ni heshima na kuheshimishwa.
Unawaambiaje sasa wale wadada ambao bado na wanahitaji kufikia hivi wewe ulivyofikia na wanatamani?
Na washauri wa dada ambao bado hawajafikia kwenye hii hatua, wawe wadada wema, wadada wenye kujiheshimu na wadada wenye kuwa na bidii katika kila kitu na kuwa na moyo wa uvumilivu. Inawezekana wakawa wanapata, lakini wakawa hawana uvumilivu, lakini vile vile kumcha Mungu, maana yake hilo ndo la kwanza. Ukiwa haumchi Mungu, yani it's nothing, yani huwezi siku hizi tunasema huwezi kutoboa. Yeah.